Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Hollywood ya leo ni jina linaloashiria ndoto, umaarufu na tasnia ya mabilioni ya dola. Ni mahali panapohusishwa na nyota wa filamu, sinema kubwa na teknolojia ya kisasa katika filamu. Lakini kabla ya kuwa alama ya utamaduni wa filamu wa dunia, Hollywood lilikuwa ni eneo dogo kaskazini mwa Los Angeles, California, lenye mashamba ya mizabibu na nyumba chache za mbao. Historia ya Hollywood ni simulizi la uvumbuzi, biashara, migongano ya kijamii na mapinduzi ya kisanaa ambayo yameunda sinema za kisasa. Mwanzoni mwa miaka ya 1900, tasnia ya filamu ilikuwa haraka katika pwani ya mashariki ya Marekani, lakini wapiga picha za filamu walikimbilia California kwa sababu kuu tatu. Moja, hali ya hewa na mandhari. California ilikuwa na jua la kutosha kwa mwaka mzima na mandhari mbalimbali kama bahari, milima, majangwa na kadhalika, zilizorahisisha kurekodi filamu tofauti tofauti. Kukwepa mashtaka ya hatimiliki. Thomas Edison, mmiliki wa Motion Picture Patents Company, alikuwa akiwafungulia kesi wapiga picha waliotumia teknolojia yake. Kuwa California ilikuwa vigumu kwake kuwadhibiti. Namba 3, nafuu na fursa mpya. Hollywood ilitoa nafasi nzuri ya ujenzi wa studio kwa gharama nafuu. Filamu ya kwanza kurekodiwa kabisa Hollywood ilikuwa ni Old California ya mwaka 1910 ya D.W. Griffith. Baada ya hapo, studio nyingi zilihamia huko na Hollywood ikaanza kuchipuka kama makao makuu ya sinema. Mwongo wa kwanza wa Hollywood ulitawaliwa na sinema za kimya, yani silent films. Nyota kama Charlie Chaplin, Mary Pickford na Douglas Fairbanks walipata umaarufu wa kimataifa. Mwaka 1915, D.W. Griffith alitoa filamu The Birth of Nation iliyokuwa filamu ya kwanza ndefu ya kihistoria na iliyoleta mafanikio ya kifedha, ingawa filamu hiyo ilikosolewa kwa ubaguzi wa rangi. Hii iliashiria nguvu ya sinema kama chombo cha kijamii. Miaka 1920 ikawa enzi ya dhahabu ya sinema za kimya, ambapo filamu zilihusisha mavazi ya kifahari, mandhari makubwa na mchanganyiko wa ubunifu. Mwaka 1927, The Jazz Singer ilivunja ukimya na kuanzisha enzi yake ya talkies, filamu zenye sauti. Tukio hili lilibadilisha tasnia kabisa. Nyota wa zamani wa filamu za kimya walipotea kwa sababu hawakuwa na sauti nzuri au lafudhi inayokubalika. Studio zikawa na gharama kubwa zaidi za uzalishaji kutokana na teknolojia mpya ya kurekodi sauti. Hata hivyo, umaarufu wa filamu uliongezeka zaidi kwani watazamaji walivutiwa na maajabu ya sauti. Kufuatia malalamiko ya umma kuhusu maudhui ya filamu za mapema za miaka 1930 zinazojulikana kama Pre-Code Hollywood, tasnia ilianzisha Motion Picture Production Code maarufu kama Hays Code. Kanuni hii ilipiga marufuku mambo kama uchi na mazungumzo ya ngono, ulevu kupindukia, uhalifu kuonyeshwa bila adhabu na dhihaka dhidi ya dini. Kuanzia mwaka 1934, Hays Code ilidhibiti kila filamu ya Hollywood hadi miaka 1960. Enzi ya dhahabu ya Hollywood. Hii ndiyo enzi iliyounda taswira tunayojua leo ya Hollywood Classic. Mfumo wa studio system ulitawala. Studio kubwa kama MGM, Warner Bros, Paramount, RKO na 20th Century Fox zilidhibiti kila hatua ya utengenezaji hadi usambazaji. Nyota wa filamu waliwekwa kwenye mikataba ya kudumu na studio. Filamu kuu za enzi hii ni pamoja na Gone with the Wind ya mwaka 1939, The Wizard of Oz ya mwaka 1939 na Casablanca ya mwaka 1942. Wakati wa vita vya pili vya dunia, filamu zilitumika kama propaganda ya kizalendo na kuinua ari ya wananchi. Mwaka 1948, Mahakama Kuu ya Marekani ilitoa Paramount Decree ikivunja ukiritimba wa studio juu ya sinema na majumba ya kuonyesha filamu. Televisheni ilianza kushindana na sinema, ikifanya studio zibuni mbinu mpya, CinemaScope, Technicolor, 3D na filamu kubwa za kifahari kama Ben-Hur ya mwaka 1959.
Kufikia miaka 1960, Hays Code ilianza kupoteza nguvu. Hatimaye mwaka 1968 ikabadilishwa na mfumo wa ukadiriaji wa filamu MPAA Rating System. Wakati huu watengenezaji vijana kama Francis Ford Coppola, Martin Scorsese, Steven Spielberg na George Lucas walileta enzi ya New Hollywood. Filamu kama The Godfather ya mwaka 1972, Jaws ya mwaka 1975 na Star Wars ya mwaka 1977 zilianzisha dhana ya blockbuster ya kisasa. Mwaka 1980 na mwaka 1990 kuliashiria ukuaji wa franchise na filamu za bajeti kubwa zikichochewa na teknolojia ya kompyuta ama CGI. Nyota wa filamu kama Arnold Schwarzenegger, Tom Cruise, Julia Roberts na Denzel Washington walitawala soko. Na leo Hollywood ni tasnia ya kimataifa yenye mapato ya mabilioni, ikiunganisha teknolojia za kisasa, VFX, mitandao ya kimataifa ya usambazaji na kampuni kubwa kama Disney, Warner Bros. Discovery, Sony na Universal. Naam, na hapa natamatia na kusihi uendelee kusalia nasi Farumain kwenye ulimwengu wa kifilamu.